Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni, na ni moja kati ya habari ambazo zimegusa hisia za watu wengi sana. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba mtoto wa Jose Chameleone alifunguka kuhusiana na ugonjwa wa babake mzazi. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Jose amekuwa akisumbuliwa na matatizo ya kongosho kwa muda mrefu, na sababu kubwa ambayo imepelekea Jose Chameleone bwana kusumbuliwa na matatizo hayo ni unywaji wa pombe ambao umekithiri. Na mtu ambaye amekuja kutoa hii habari rasmi kwa watu na wadau mbalimbali ni mtoto wake wa kwanza kabisa wa kiume ambaye aliamua kufunguka hizo habari zote kwenye vyombo vya habari au kupitia ukurasa wake wa Instagram, na habari zilisambaa haraka mno na watu wengi sana waliguswa na hilo jambo. Na huku upande wa pili kwa baba yake afya yake ilizidi kudorora, ikabidi mpaka mheshimiwa rais wa nchini Uganda kuamua kusimamia sakata zima la kumpeleka Jose Marekani kwa ajili ya kupata huduma zaidi. Na tumeona watu wengi sana wameguswa, tumeona kina Professor J hapa Tanzania, kina Feruzi na watu wengine mbalimbali. Lakini pia vile vile ni kwamba upande wa pili tukaona pia wasanii kutoka nchi mbalimbali kutoka pale pale pia Uganda kama kina Bebe Cool walisogea kwa ajili ya kwenda kumjulia hali na kumtakia kila laheri katika matibabu yake Jose Chameleone. Tukaona mpaka wasanii wakubwa kutoka Nigeria kama vile King Rudy yule wa P Square, namzungumzia Paul wa P Square, naye pia alikwenda kumjulia hali Jose Chameleone. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa unaelewa kwamba ni msanii mkubwa, watu wanamrespect na wameguswa na hiki ambacho kilichokuwa kinamsumbua. Sasa mtoto wake wa kiume alirukaga live ndo akaelezea hizo issue kwamba babake amekuwa ni mlevi wa kupitiliza, anaendekeza sana pombe na watu wanaomzunguka wamekuwa wakiendekeza tabia hiyo kumuhusu yeye. Lakini pia vile vile ni kwamba akaelezea kwamba ana matatizo ya kongosho na mambo mengine mengi sana. Sasa kutokana na hicho kitu bwana, ni kwamba hili jambo limewakera ndugu wa Jose Chameleone kwamba wameona kwamba huyu mtoto alichokifanya ni makosa makubwa sana, amemkosea heshima, amemtia aibu, amemwaibisha baba yake kwa sababu ya kuzungumza hayo madhaifu aliyokuwa nayo kwamba alikuwa ni mlevi kupitiliza na ndio ilipelekea ugonjwa wa yeye kuumwa kongosho na mpaka afya yake ikawa imebadilika kiasi kile. Kwa hiyo ndugu amemkosoa mtoto wa Jose Chameleone kwa kusema kwamba baba yake alikuwa anaendekeza pombe na ni mlevi na ikapelekea mpaka akaumwa matatizo hayo. So hapa kuna habari kamili, wameandika kwamba msanii wa mziki wa Uganda Jose Chameleone ameripotiwa kulazwa hospitalini wiki iliyopita kutokana na matatizo ya kiafya yanayohusiana na ugonjwa wa kongosho, yani pancreatitis na malaria. Lakini pia tukio hili limezua mjadala mkubwa sana baada ya mwanae Abba Marcus Mayanja mwenye umri wa miaka 19 kumkosoa hadharani baba yake kwa maisha yake ya ulevi, akidai kwamba hali hiyo imetokana na kushindwa kwake kuacha pombe licha ya maelekezo ya madaktari. Umeona, kwa sababu huyu Marcus alisema kabisa kwamba baba yake alikadiriwa miezi 2 tu ya kuishi kutokana na iwapo kama ataendelea na kuendekeza pombe kwa jinsi ambavyo organi zake zinavyozidi kuharibika, alitabiriwa kifo ndani ya miezi kadhaa mbele. Umeona bwana. Lakini pia vile vile ni kwamba Weasel ndugu wa Chameleone amemtaka Abba kupunguza ukosoaji huo na kuelewa mazingira yanayomsukuma baba yake. Katika mahojiano, Weasel amemtetea Jose Chameleone kuwa licha ya changamoto za kiafya, msanii huyo ameweza kugharamia elimu ya Abba nchini Marekani kwa gharama kubwa sana, ikiwa ni pamoja na kumnunulia nyumba. Unaelewa? Yaani kwamba mdogo wake Jose Chameleone ameeleza kwamba huyu mtoto alichokifanya ni makosa, na pamoja na hayo yote ambayo yeye anayapitia, pia vile vile mtoto anatakiwa akumbuke mchango wa baba yake katika maisha yake. Kumbe Chameleone bwana amemsomesha huyu mtoto Marekani na amemnunulia nyumba aishi huko Marekani wakati anasoma. Inakuwaje katika haya ambayo yeye sasa hivi hapa Jose anayapitia, mtoto anakuja kuropoka tu kama hivyo mbele za kwenye media na mitandao kwamba babake ni mlevi? Umeona? Kwa hiyo kidogo kama vile imekuwa disrespectful, na mdogo wake Jose Chameleone hajapendezwa na hiki ambacho kijana wake amekisema. So huyu anamuita mlevi, amegharamia elimu yako na maisha yako Marekani. Abba bado ni mchanga, ataelewa zaidi akifikia umri wa kuwa mzazi yeye mwenyewe. Alisikika akizungumza hivyo Weasel mdogo wake Jose Chameleone. Chameleone ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana Afrika Mashariki na amekuwa akipambana na changamoto za kiafya kwa muda mrefu. Hivi sasa yupo Marekani akiendelea na matibabu zaidi. Msanii huyo amesema kwamba atapumzika kwenye shughuli zake za kimziki msimu huu wa sikukuu ili kwa ajili ya kupona kabisa. Mashabiki na familia wanaendelea kumwombea afya njema huku wakimshukuru kwa mchango wake mkubwa sana kwenye mziki wa Afrika Mashariki. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kijana wa Jose bwana ameshutumiwa vikali bwana kwa kosa la kumtia aibu baba yake kusema kwamba ni mlevi, amekuwa akiendekeza pombe, na kijana amezungumza hivyo kwenye mitandao ya kijamii waziwazi. Kwa hiyo ndugu wamemind. Lakini pia wadau mbalimbali hapa Bongo wamekuja kuweka maoni yao pia kuhusiana na hicho kitu. Kwa mfano hapa kuna jamaa anaitwa Freddy Majaliwa anasema kwamba bwana, nimesoma comment nyingi sana, nimeona wengi mmemtetea huyo dogo, lakini ukweli ni kwamba mtoto amekosea, hakutakiwa kusambaza au kumbagaza mzazi wake, angemstiri kwa kunyamaza na kuyamaliza haya mambo ndani. Huku nje amezungumzaje? Je, amepata suluhisho? Umeona? Kwa hiyo hakukuwa na haja ya family matters kuzileta kwenye mitandao ya kijamii. Hata kama kweli babake angekuwa ni mlevi wa kukithiri, hakupaswa kusema hivyo mbele za watu. Haya sasa imemsaidia nini zaidi ya kushusha brand ya babake? Kosa kubwa. Kwa hiyo kuna watu wameona hivyo, lakini pia kwa mtu mwingine hapa anaitwa Nipo Hapo amekuja amecomment hapa sasa kwamba bwana, kiukweli wanamkosoa huyu mtoto ndio wajinga haswa. Wao waliwajibika vipi kuhakikisha kwamba legend haingii kwenye addiction ya pombe kama watu wazima wenzake? Angalau hata huyo mtoto amekuja kusema, watu wamejua ukweli. Watu wengi sana huwaga hatupendi kuwa accountable kwenye vitu tunavyovifanya. Haya, mtu mwingine amesema kwamba bwana wa Afrika kuna sehemu tunakosea sana kwamba ukiwa Afrika kusema ukweli ni kosa, hilo pia ni kosa. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli nilichogundua ni kwamba dogo hakuwa na furaha kabisa kipindi baba yake anaendekeza pombe, na ndio maana amebidi aongee kwa uchungu, sababu huenda alipigania sana kumkanya baba yake au alikuwa akichukia sana baba yake kuwa addicted na pombe. Yupo sahihi huyu kijana. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba huyu Kitihab underscore amesema kwamba kiukweli huwezi kuanza kumkosoa mtu akiwa katika hali ya mahututi. Umeona hiyo point ya kwanza. Tena aliyekuwa akikulea muda wote unamjaji Chameleone sasa hivi. Upendo sio lawama tena kutoka kwa mwanae wa kwanza. Juu ya hilo, huyo mtoto kawatukana wazazi wa Chameleone, kama mimi huyo si mwanangu tena. Kuna mtu amekuja kusema hivyo wazi. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako. Unahisi kwamba huyu kijana anastahili kushutumiwa kwa hiki alichokifanya, kwamba amemkosoa baba yake au amemtia aibu baba yake kwa haya aliyoyasema au la? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.